Ningependa kuongelea kuhusu integration au ujumuishwaji wa huduma au utoaji wa huduma jumuishi katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, hususani kwa kuzingatia huduma za PMTCT. Huduma za kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto PMTCT zimekuwa zikitolewa katika maeneo ya utoaji wa huduma za afya uzazi mama na mtoto ndani ya vituo vya kutolea huduma za afya. Na huduma hizi tangu zimeanza zikiwa zimejumuishwa kwenye maeneo ya huduma za afya uzazi mama na mtoto, na zimekuwa zikitolewa pamoja na huduma zingine za afya uzazi na mtoto na watoa huduma wale wale wanaotoa zile huduma zingine za afya uzazi mama na mtoto. Lakini kwa upande wa upimaji zimekuwa pia zikifanyika katika maeneo mengine ya vituo. Lakini wajawazito wote wakifika katika huduma za afya uzazi mama na mtoto pamoja na mambo mengine, pia hupimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapo awali tulikuwa tunawapima virusi vya ukimwi pekee, lakini kwa sasa wanapimwa pia maambukizi mengine kama ya kaswende na virusi vya homa ya ini aina B, ambayo yote yana uwezo wa kuambukizwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na kwa hiyo sisi katika PMTCT huduma zimekuwa jumuishi, zimekuwa integrated tangu awali, na tumeona kuna mafanikio hata kunapotokea mawimbi ya upungufu wa fedha, huduma haziathiriki sana kwa kiwango kikubwa. Na maeneo mengine pia yanaweza yakajifunza kutoka kwetu namna ya kuweza ku integrate huduma zao, na sio lazima integration ianze kwa pamoja, lakini inaweza ikafanyika kwa kuangalia vitu vya muhimu vya kuintegrate na mambo ya muhimu ya kuintegrate yakawa integrated. Kwa mfano, tumeshaona mifano kwamba kiintegrate magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo nayo ni ya kudumu na yanaweza yakawa integrated na magonjwa na maambukizi haya ya virusi vya ukimwi, na huduma zikatolewa zikiwa integrated, zinapunguza gharama, lakini pia zinapunguza shock waves, effect za shock waves pale kunapotokea mabadiliko katika hii mifumo ya huduma za afya. Kwa hiyo nafikiri integration ni jambo zuri, na pia maeneo mengine wanaweza wakajifunza na kuanza kuangalia mambo muhimu ya kuintegrate upande wa huduma, lakini pia na upande wa mifumo ya kutolea huduma za afya ambayo na yenyewe bado mifumo ya taarifa za huduma za afya ambayo na yenyewe bado ina ombwe kubwa hususan katika eneo hilo la integration.